Naitwa Beatrice Ezron Mwalemba, ni mkazi wa Namanyigu Mshangano. Huku kwa kweli tuna changamoto ya maji. Kwa mfano yani maji ya SOUWASA bado hajafika, kwa tuna visima, muda mwingine huwa maji hayatoki, huwa yanakauka. Kwa mfano kama sasa hivi mimi kisima changu kimekauka maji, kwa nachota nyumba ya jirani hapo ya tatu, kuna bomba nje ametuwekea, ndio huwa tunachota maji hapo. Kwa hiyo changamoto ya maji kwa kweli huku tunayo kubwa sana. Tunaomba kama inawezekana mtuletee maji ili angalau maisha yetu yaweze kuwa marahisi.
Kwanza tunawashukuru kwamba katika wiki ya huduma kwa mteja mmekumbuka kututembelea, kwa sababu kwa kweli imekuwa ni kitambo. Mimi nimehamia mtaa huu mwaka 2013 mwezi wa 9 na nikaa sina maji, kwa hiyo ilikuwa inanilazimu hapo kutembea kama hizi mita 300 400 kwenda kufuata maji kwa jirani yangu alikuwa na kisima. Kwa hiyo nikinunua maji hapo inabidi tena nimlipe mtu ambaye ananisombea maji, ananiuzia pipa shilingi 3,000 alafu ananisombea kwa shilingi 1,500. Kwa hiyo najikuta pipa la ndoo 10 nilikuwa nalipata kwa shilingi 4,500. Hiyo hali imenitesa kidogo, baadaye nikajikuta nalazimika kuchimba kisima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi natumia walau maji ya kisima hapa nyumbani ili walau kupunguza hiyo gharama ya kulipia maji kila siku, kwa sababu kuna siku unakuwa huna hela. Mimi hamu yangu ilikuwa nione wanaleta maji huku mtaani, kwa sababu ya kwanza ni ya kiafya. Unajua visima tunachimba, lakini pengine hatuna uwezo wa kupima maji mara kwa mara. Kwa hiyo hatuna uhakika kama tunaweza kutumia maji yanayokidhi ubora kama wanajamii. Lakini cha pili, kwa kutumia maji ambayo ni safi na salama tutakuza uchumi na kuokoa muda kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo mimi natamani nione hata kesho mnaleta watu huku wanachimba mitaro, mnaleta maji. Nitafurahi na nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitaingiza maji.
Kwa majina naitwa Fazila Mohamed, nafanya kazi hapa maabara ya Namanyigu. Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuja kututembelea. Mara ya kwanza kabisa tulikuwa tuna changamoto ya nini? Maji. Maji sometimes unaweza ukakuta siku 3, muda mwingine hadi wiki maji yanakata, ila kwa saizi tunaona kuna mabadiliko, maji tunapata kwa wakati na wala hayakatiki. Ila changamoto ipo, changamoto moja tu, maji sometimes tunapata yale yanakuwa na nini, yana tope, yaani yana vumbi, ila issue ya kukatakata maji haipo. Ni hilo ngao.
Jina naitwa Matias Daudi Mseo. Cha kwanza nawashukuru DAWASA kwa kuja kutembelea kututatulia hizi kero za maji ambazo zilikuwa zinatusumbua mara kwa mara, ila kwa sasa uboreshaji wa maji tunashukuru kwa vizuri, na sasa tunapata maji kwa wakati, na zile kero ambazo zilikuwa zinatusumbua hapo zamani kwa sasa naona ziko vizuri kabisa.
Naitwa Abdulkadir Hamisi Miao, mwenyekiti wa mtaa wa Namanyigu. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana mtaa wa Namanyigu. Kwenye ishu ya changamoto ya maji mtaa wangu ilikuwepo zamani, lakini kwa sasa wananchi wengi wanapata huduma ya maji, na tunashukuru idara ya maji walituletea vizimba vile, lakini baadaye siku ya siku ikaonekana vile vizimba hata havifanyi kazi, kila mmoja tayari kaingiza maji kwenye nyumba zake. Kwa tunawapongeza sana SOUWASA kwa kutujali na kututhamini, kutuletea huduma ya maji. Lakini pia pamoja huduma imefika mtaani kwetu, sio wote waliopata maji. Kuna kitongoji cha Misufini maeneo ya Hoja kule bado huduma haijafika na wahitaji ni wengi zaidi. Kwa tunawaomba, tumepewa kidogo, bado tunaendelea kuomba tena ili tuongezewe. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiko kidogo, lakini pia tunaomba tena ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji salama. Mtandao wa maji umepita kwenye maeneo ya makazi ya watu. Ni washauri wananchi waingize maji, tuache kutumia maji ya visima, sio salama zaidi. Maji ya bomba ya SOUWASA ndiyo salama zaidi.
Okay, kwa majina ni Engineer Charles Mathias Kitavile, mhandisi kutoka Mamlaka ya Maji Songea. Kama ilivyo ada, leo ni wiki yetu ya huduma kwa wateja. Tumewatembelea wateja wetu wa Mshangano ili kujua changamoto zao ambazo zinawakabili. Na hapa tulipo tupo mtaa wa Namanyigu.
Wateja wamezungumza kwamba hawana huduma ya maji ambayo haijafika huduma ya maji. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeipokea hiyo changamoto na nafikiri kuna mipango ambayo inapangwa na mamlaka kwa maana kwamba kila mwezi kuongeza mtandao, kufanya extension ya mtandao kilomita 2, na nafikiri katika miezi inayokuja swala la kibajeti likikaa vizuri kiofisi, nafikiri watu hawa tutawaangalia kwa namna moja ama nyingine, hawa wananchi wa Namanyigu ambao hawana mtandao wa huduma ya maji. Lakini tumepita kwa maeneo mengine ambao wale wana mtandao wa maji, wananchi wamefurahi kwa maana kwamba huduma imeboreka tofauti ilivyokuwa mara ya kwanza. Tuko Mshangano leo kama ilivyo kawaida, kwa maana kwamba kusikiliza kero ambazo zinawapata watumia maji wa Mshangano ambao ni wateja wetu. Leo tumepita Mshangano kama tumejionea huduma ya maji ipo vizuri, japo kuna of course kuna wadau wanazungumza changamoto zao ikiwemo hali I mean ikiwemo gharama ya kuingiza maji kwenye nyumba ya mteja. Sasa hizi gharama of course huwa zinatofautiana. Gharama zinatofautiana kulingana na umbali ama ni distance kutoka katika bomba kubwa kwenda kwenye bomba la mteja. Na hizi gharama zitakuwa ni gharama kwa ajili, yani ni gharama za vifaa, si kitu kingine, yani gharama za vifaa kwa maana bomba na vile viungio vyake. Kwa maana sisi kama mamlaka, gharama yako inategemea na ule umbali uliokuwepo kutoka katika bomba la bomba kubwa kwenda kwenye nyumba yako.